Mungu akubariki kwa muda wako. Karibu katika maombi mazuri ya usiku wa manane. Ni muhimu kuyafanya maombi haya kwa sababu yanatuimarisha kiroho, na wakati kama huo ni wakati mzuri kwa sababu tuna utulivu na Mungu anakuwa yuko tayari kutusikia hasa tunapopeleka mahitaji yetu. Andiko ambalo tutasimamia nalo au tutasimama nalo katika wakati mzuri wa maombi ni kutoka kwenye kile kitabu cha Injili ya Yohana sura 15 mstari wa 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Imani na neno la Mungu linatuambia kwamba tukikaa ndani ya Yesu na maneno yake Yesu akikaa ndani yetu, tunaweza tukaomba chochote nasi tukatendewa. Ni maombi yangu mbele za Mungu. Kaa ndani ya Bwana Yesu, kaa ndani ya maombi, weka tu imani ndani ya Yesu Kristo. Inua tu imani yako, mtumaini Mungu, ondoa mawazo yako sehemu zingine, weka tu imani kwa Mungu. Mungu atakusaidia. Mungu hajawahi kumwacha mtu. Mungu yuko pamoja nawe. Mungu atakuvusha, atakutetea. Tamani ukaribu wako na Mungu, tamani mahusiano yako na Mungu. Mungu anakupenda. Mungu anakuwazia mema wakati wote. Ni vile tu wanadamu tuna mambo mengi, tunajikwaa, tunapotea kwenye hiki na kile, lakini upendo wa Mungu unatuvuta kila itwapo leo. Mungu anakuwazia mema. Usiku wa leo unaweza ukainua kinywa chako kumwambia Bwana, nimekuja mbele zako na kusema asante. Asante kwa uzima, asante kwa neema, asante kwa kibali, asante kwa kuwa umenipa neema ya kuamka usiku kama huu. Kuna watu wengine wameshindwa na wanashindwa kuamka usiku wa manane na kuomba, lakini wewe Mungu amekupa nafasi ya kuweza kuinuka na kuomba. Jitie nguvu. Fungua kinywa chako kwa shukrani. Mwambie Bwana ninakushukuru. Mwambie Bwana ninakushukuru. Mwambie Bwana ninakuamini. Weka tu imani kwa Mungu. Imani ni kitu muhimu sana. Kitabu cha Injili ya Marko sura 11 mstari wa 24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mnayoyaomba mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo imani ni kitu muhimu kwenye kuomba. Imani ni jambo muhimu sana kwenye maombi yako. Imani ni kitu muhimu, kimuhimu kweli kweli. Weka tu imani kwa Mungu. Weka tu imani kwa Mungu. Mungu yuko pamoja nawe. Mungu atakusaidia. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 19. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Bwana yuko pamoja na wewe, yuko tayari kukuokoa. Anataka tu useme, anataka tu uombe, anataka tu uombe. Omba sasa, inua imani yako. Omba, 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 omba. Maadui zako wanaoinuka kwako, ukiinua maombi yako na kinywa chako, Mungu atawapiga, Mungu atawaharibu. Mungu anataka uombe. Wako malaika wanataka wasikie nini unasema. Malaika wapo wazi kukusaidia, lakini wanataka uombe. Tumia malaika, watume waende sehemu yote ile. Tumia malaika wakapigane vita yako ambayo unaona kabisa kwamba hii vita siwezi kushinda peke yangu. Kutoka 14:14, Bwana atakupigania, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akakupiganie, Bwana akakutetee, Bwana akakuvushe kwenye kila jaribu, Bwana akakusaidie, Bwana atakusaidia. Weka tu imani kwa Bwana. Yaani mtumaini Mungu, mgoje Mungu, msubiri Mungu. Usikate tamaa hata kama umeomba mara kadhaa. Usikate tamaa hata kama umeomba mara kadhaa ukasema mtumishi wa Mungu nimeomba mara nyingi. Omba tu, usikate tamaa. Isaya 40:31, bali wao wamngojao Bwana, kila ambaye anamgoja Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatalegea, wala hawatazimia, wala hawatakata tamaa. Na kuombea Mungu akusaidie, na kuombea Mungu akutie nguvu. Tuingie sasa kwenye maombi. Anza kwa shukrani. Mwambie Mungu nakushukuru kwa kunilinda, nakushukuru kwa kunitunza. Nimekuja mbele zako usiku wa leo, nasema asante. Asante kwa kuwa umenipa kibali cha kuomba. Asante kwa kuwa umenipa kibali cha kuomba. Na kushukuru Bwana. Mshukuru Bwana kwa yale ambayo amekutendea. Mshukuru Bwana kwa fadhili na wema wake. Mwambie Mungu asante. Fungua kinywa chako, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu tu. Nasema na wewe, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Usinyamaze, mshukuru Mungu. Yuko Mungu anayesikia kuomba kwako. Yuko Mungu anayesikia dua zako, anayesikia kilio chako, anayesikia haja moyo wako. Natamani umshukuru Mungu. Paza sauti yako ya shukrani. Paza sauti yako ya shukrani mbele za Bwana. Nami nauona uwepo wa Mungu uko pamoja nawe. Naona nguvu za Roho Mtakatifu ziko juu yako. Naona mahusiano na Mungu yanaanza kuongezeka. Baada ya kushukuru, mwambie Mungu, naomba unisamee kama kuna mahali unajua ulimkosea kwa akili zako timamu, kwa mawazo yako, kwa kufikiri, kutenda, kugusa na wakati mwingine kufanya kabisa. Mwambie Mungu, ninaomba unirehemu. Omba utakaso wako kwa Mungu. Mwambie Mungu, naomba unisamee. Nimekuja mbele zako natubu. Naomba kwa ajili yangu, naomba kwa ajili ya watu wa karibu yangu. Omba hata kwa ajili ya familia yako na ndugu zako wa karibu. Una watu ambao unawategemea. Omba rehema ya Mungu iwe juu yao. Omba rehema ya Mungu iwe kwao. Omba rehema za Mungu. Mwingine una familia yako, waombe. Una watoto na ndugu na watu wa karibu, omba rehema. Ayubu aliomba rehema kwa ajili ya ndugu watoto wake, akasema pengine watoto wangu wametenda dhambi bila mimi kujua.
Akatubu akasema, Bwana ninaomba wasamee. Nasi tumekuja Bwana, tunaomba rehema kwa ajili yetu, tunaomba rehema kwa ajili ya wale wa karibu yetu na wale tunaowapenda, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni wakati huu sasa, fungua kinywa chako, nenda kila kinyume na kila ufalme wa giza, na alika uwepo wa Mungu, alika Roho Mtakatifu, alika jeshi la malaika, waende kila mahali ambapo unaona kuna vita, waende kila mahali ambapo unaona kuna mambo hayako sawa. Huenda kuna mtesi anakutesa, huenda kuna maadui wanatuma vitu vyao ili kukuzoofisha, ili kukuharibia mambo yako, ili kukuharibia njia zako. Kuna mtesi anakutesa. Ni wakati huu sasa, tumia jeshi la malaika, tumia kinywa chako, sambaratisha kila ufalme wa giza, sambaratisha kila nguvu za kipepo. Anza kutuma moto sasa, anza kutuma moto sasa, angusha hiyo ufalme, angusha utawala wa giza, angusha utawala wa kichawi katika jina la Yesu. Baba, tumekuja mbele zako kwa njia ya maombi, tunaangusha kila nguvu za giza, tunaangusha kila mawazo machafu, tunaangusha kila nia mbaya ya shetani, kila mitego, kila wabaya wanaotumwa na kile chochote kinacho kimetumwa kwako, iwe ni mandoto mabaya, iwe ni wanyama, iwe ni ndege, iwe ni vitisho vinavyotumwa kwako, piga, angusha kwa jina la Yesu, ng'oa kwa damu ya Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu, kwenye vitu vyako, kwenye nyumba yako, ofisi yako, kazi yako na chochote unachokifanya. Ni wakati huu, komboa, komboa watumishi wa Mungu, komboa kanisa lako, komboa nyumba yako, komboa wazazi wako, komboa familia yako, ndugu zako ambao wamefungwa na vifungo vya nguvu za giza. Vunja kwa jina la Yesu, piga hizo madhabahu, piga uchawi, piga nguvu za giza, roho za kurudishwa nyuma, roho za kipepo, mawazo mabaya, roho chafu inayokufuatilia, toka, toka kwa jina la Yesu. Tunaangusha kila hila, tunaangusha kila ufalme, tunaangusha kila utawala wa kichawi, tunaangusha kila wakuu wa giza. Nenda kwa huko kwa mkuu wao anayetoa oda, anayetoa maagizo ya kwamba waje kwako. Tunapiga utawala wao, tunapiga tegemeo lao, kila mahali ambapo wanategemea yale mategemezi yao, piga, piga mategemezi yote, tuma moto. Tunaangusha kila mategemezi ya giza katika jina la Yesu. Tunainua kiti cha enzi cha ufalme wa kimbingu, tunainua kinara cha taa cha mbinguni, kikaendelee kung'aa kwenye nyumba yako, kikaendelee kung'aa kwenye maisha yako. Una wanafunzi wako waombee, unasema Bwana, wanafunzi wangu naweka mikononi mwako, waombee. Kataa roho za kuferi, kataa matokeo mabaya katika jina la Yesu. Huko mwingine unaumwa, pokea uponyaji. Huko mwingine unasema mtumishi wa Mungu, unahitaji ndoa, Mungu akukumbuke na kemea kila roho kucheleweshwa, toka katika jina la Yesu. Pokea kibali cha ndoa. Mwingine uko kwenye ndoa, ndoa ina mapito mengi, Mungu akutetee, Mungu akupiganie. Kila ngome za giza, kila roho za mafarakano na uharibifu naziondoa, toka kwa jina la Yesu. Narejesha kibali, narejesha neema, narejesha wepesi. Pokea wepesi, pokea wepesi kwa jina la Yesu. Magonjwa na madhaifu ya kila namna ya kuachie, pokea ufungulivu, pokea uzima, pokea uponyaji. Mahali popote ambapo unaumwa, weka mkono mahali panapokusumbua. Natamka usiku wa leo na usiku wa manane huu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uponyaji, pokea uzima. Maumivu yote yakuachie, mateso yote yakuachie, uwe hai kwa jina la Yesu, uwe hai kwa jina la Yesu. Kila vifungo, kila mashambulizi tunayakataa, kila utawala wa giza tunaukataa. Endelea kukomboa usiku wa leo, endelea kuita roho ya maombi. Pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Nguvu ya Mungu inashuka hiyo, nguvu ya Mungu inashuka hiyo. Kuna mtu unapokea nguvu, kuna mtu unapokea nguvu. Inua imani, inua imani. Upo uwepo wa Bwana, upo uwepo wa Bwana, ipo nguvu ya Mungu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea wingu la maombi, pokea uamsho wa maombi, pokea nguvu ya kuomba usiku wa leo. Kamata usiku huo yako mambo yako ambayo ulisema nitaomba, nitaamka usiku kuomba. Endelea kuomba, endelea kuyaombea. Kuna mtu ulisema utamwombea, endelea kumwombea. Kuna vitu ulisema nitaviombea, endelea kuviombea. Inua tu imani. Unasema mtumishi wa Mungu, nasikia nakosa maneno ya kuomba. Jitie nguvu, jitie nguvu, fungua kinywa chako, omba kwa jina la Yesu na Mungu akusaidie katika jina la Yesu, amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Endelea kuomba. Haya maombi yalikuwa kusogeza tu kwenye uwepo wa maombi, lakini wewe unatakiwa uendelee kuomba zaidi, na Mungu atakuvusha na Mungu atakusaidia. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, niliomba nawe pamoja maombi ya usiku wa manane. Mungu akubariki, akutie nguvu na akuwezeshe. Unaweza kaendelea kupokea vipindi vya kiroho na maombezi zaidi kwa kuingia YouTube. Saa hizi ingia YouTube, andika maombi ni dawa au mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ukiandika tu maombi kwenye list ya maombi utaona kuna maombi ni dawa imekuja. Andika tu, jaribu leo, jaribu saa hii kama unifuati kwa njia ya YouTube. Ingia YouTube, andika maombi. Ukiandika tu maombi ni dawa, itakuja maombi ni dawa by Pastor Godwin Ndelwa au by mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, bonyeza hiyo, au maombi tiba, bonyeza hiyo. Kuna maombi mengi usiku wa manane. Kuna maombi mengi yatakayokusaidia na kukupa nguvu ili uweze kuendelea kuomba zaidi. Ubarikiwe sana. Unahitaji kusindikiza maombi haya na sadaka yako ya hiari, karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Lakini pia unaweza kunifuata zaidi moja kwa moja kwa njia ya WhatsApp kwa kuandika namba inaonekana kwa skrini yako. Ubarikiwe, uwe na wakati mzuri.